Jina lako mwenye uwezo na mamlaka, Jehova, ninakabidhi Jehova hawa kwa mikononi mwako. Jehova, saidia maisha yao Baba, saidia maisha yao Jehova. Umesema Jehova, ulikuja duniani uwe tuwe na uzima tele Bwana. Ulisema ya kwamba wewe ndiye njia ya ukweli na uzima Baba. Tukifuata njia zako Jehova, hatutapotea Baba. Wasipotee Yesu Kristo, wasipotee chochote shetani na madui walitaka kuchukua ndani ya maisha yao. Jehova, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi Jehova Jire. Ninatangaza ushindi mfalme wa amani katika maisha yao, katika maisha yao, kwa nyumba yao Baba Jehova, kwa nyumba yao Baba Jehova Jire, Jehova, kwa familia yao Baba, kwa biashara zao Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka Jehova, kila kazi ya shetani, nimejua ulikuja kuua, hautawaua kabla siku yao ifike. Katika jina la Yesu Kristo, hautawaua kabla siku yao ifike. In the mighty name of Jesus, natangaza ushindi wa Yesu Kristo, ushindi wa Yesu Kristo, ushindi wa Yesu Kristo, that kichochote mtumishi wa Mungu atataja hapa duniani, hivyo ndivyo Mungu utaikubali ukue ikiwa uko juu mbinguni, na itendeke hivyo. Kuanzia siku ya leo, ninatangaza ushindi juu ya maisha yenu. Ninatangaza ushindi juu ya maisha yenu. Hakuna uchawi, hakuna waganga, hakuna nguvu ya shetani itatawala kwa mioyo yenu tena. Itatawala kwa nyumba yenu tena. Itatawala kwa nafasi zenu tena. Na ikataa katika jina la Yesu. Napinga kila maroho ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapoombea Jehova huyu kijana Baba, ukamtie moyo Bwana, ukamponye Jehova Jire. Ulisema yote ulimaliza pale msalabani Jehova Jire. Namuombea Yesu Kristo Jehova, kila magonjwa Jehova, kila magonjwa nakataa katika jina lako Yesu Kristo. Magonjwa nakataa. Sickness is not your portion.
Amen.
Sickness is not your portion.
Amen.
Sickness is not your portion.
Amen.
Depression is not your portion.
Amen.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Huyu kijana ambaye ako kwa ICU. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Jehova, natuma malaika wako wa pekee Bwana, ikamzingire mahali penye yako Bwana, ikamzingire Jehova Bwana, ikampatie uhai, ikarudishe uhai wake Baba, katika jina la Yesu Kristo. Every death is not your portion in the mighty name of Jesus. Mahali amelala kwa hiyo kitanda, atatoka salama, atatoka salama, atatoka salama. No bad news in the name of Jesus. No bad news in the name of Jesus. No bad news to the mortuary. No bad news to the mortuary. In the mighty name of Jesus. Atamuka hapo salama. Atamka hapo salama. Atamka hapo salama. Kuanzia kesho, kuanzia kesho asubuhi, Jehova Bwana ufanye mambo katika maisha yake, ukamponye Bwana, ukamjaze na nguvu zako, ukamtie moyo Jehova Bwana. Oh Jehova Jire, ukamuonekanie Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. Umetamalaki Jehova Jire, umetamalaki Yesu Kristo. Asante Bwana mfalme wa amani. Jehova Jire, Bwana Jehova Jire. Munaweza tu simama tu juu, simameni tu juu. Simameni tu juu. Sasa tumeomba. Tumeomba.
Na ninaamini ya kwamba Mungu ataanza kufanya kazi katika maisha yenu.
Amen.
Na chochote shetani aligharamia na akapanda mabaya na kinyume ya maisha yenu, najua ya kwamba Mungu ameshakimbia kwa nafasi ya mbele na atakuwa dereva ya maisha yenu.
Amen.
Atakuwa dereva kwa kazi ya mikono yenu.
Amen.
Atakuwa dereva katika familia yenu, hata kwa mke wenu.
Amen.
Oh my God, oh my God, oh my God, in the mighty name of Jesus. Ninaambiwa na Mungu bili imefika ngapi?
Bili ya hospitali imefika about 40K.
Oh my God. Mungu anaongea na mimi that niende kwa M-Pesa. So kama utatumana niko na 30K. So kama utatumana 30K, then ukifika huko, then utanipea huyo daktari, then na nitaongea naye, then nika make sure eti hiyo pesa imefika. Alafu sasa hiyo 10K sasa na nitatuma pia kesho.
Thank you so much.
Yeah, so I am doing this sababu Mungu ndo ameongea na mimi, sio eti niko nayo.
Amen. Thank you so much, Pastor.
Pengine mimi pia hiyo pesa tu na nilikuwa naenda kukufanya nayo kitu, but sasa vile Mungu ameongea na mimi siwezi kufanya nini, kuibanduka. So lazima tu na nikafanya tu kitu chenye Mungu amesema. So Mungu abariki kazi ya mikono yenu.
Amen.
Na Mungu azidi kuwanyunyunyizia baraka mingi.
Amen.
Yeah, so nataka tu yani tu tukachukue tu hii tu nafasi tu ya kuomba tu Mungu, tuambie tu Mungu tu asante katika maisha yenu. Mungu abariki kazi ya mikono yenu, sababu ninajua ya kwamba chochote munafanya, chochote munafanya, Mungu ataendelea kuwabariki.
Amen.
Na hakuna laana, chochote madhabahu mbaya, chochote waganga na wachawi walinena kama laana kwa kazi zenu, ninaibadilisha kwa ulimwengu wa kiroho ikuwe baraka juu yenu.
Amen. Amen.
Chochote walitamka hata nyumbani kwenu imekuwa laana, ikatesa familia yenu, familia ya baba na mama yenu. Hiyo laana, hiyo laana, hiyo mtamko mbaya ninaibadilisha kwa ulimwengu wa kiroho. Ikuwe baraka, ikuwe baraka kwa familia yenu, ikuwe baraka kwa familia yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila kitu Bwana ninaiachilia kwa mikono yako. Jehova, umesema na umeandika ya kwamba mtu yeyote ataamini ya kwamba wewe ndiye Yesu Kristo, hivyo ndivyo itakuwa. Bwana Jehova, tunapoamini ya kwamba wewe ndiye Yesu Kristo Bwana, ukuwe Mwokozi ndani ya maisha yao, ukuwe Mwokozi ndani ya kazi yao, ukuwe Mwokozi ndani ya biashara zao, ukuwe Mwokozi ndani ya pesa zao. Ingia kati yao Bwana, ukawasaidie na ukawaonekanie. Baba, katika jina lako nimeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. Asante Yesu. Asante Jehova Jireh. Asante Jehova Shammah. Umetamalaki. Oh, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana Yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Tukapitie tu Bwana Yesu tu makofi, piga tu makofi, piga tu makofi kwa hiyo kitu Yesu ametenda, in the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa mabwana. Amen, amen, amen.
Pastor, unajua hata huyu director ni kama imemtouch. Naona alikuwa tu hata yeye anaimba.
Amen, amen.
By the way, guys, our director alikuwa anaimba hapo nyuma ya kamera vizuri sana. Ameguzwa
Ni kama imemtouch. Nilikuwa namuona tu.
Amen. Amen.
Thank you, thank you, Pastor.
Amen.
Yeah, thank you for the wonderful prayer and see, tumejifunza na saizi nimejazwa na roho. I have a lot to do. I have a lot that I will undergo right now, but the faith that you impacted into me, I think inanipea a lot of energy, and I feel everywhere that I will go, I think God will guide me. I'm so much grateful, Pastor. I'm so much grateful.
Yeah, ulikuwa unasema ati unaenda ushago ama nini?
Yeah, I think after this, I want to share with him that.
Oh.
And please, okay, after this I'll share.
Okay.
Me, Pastor, I'm so much grateful. At least I feel like I feel I have an energy. I feel energy niko nayo kidogo. And thank you so much, Pastor. And always keep on praying for us, because what we are doing is not an easy job. In fact, Pastor, also make sure you pray for my sister here, Hawa.
Okay.
You know, she's doing a great job, though the devil is trying to kumpokonya hiyo. You see, like yesterday, the spirit yenye ilikam ilikuwa inataka kumpokonya hiyo kitambaa. Inamaanisha hii kitambaa ikimpokonya inamnyang'anya ile nguvu ya kusaidia watu wengine. So we also pray for her and all shall be well. Na nimeshukuru sana for the bill and may God bless you so much.
Pastor, nimesema acha nikwambie. Pastor, I have a long journey to go today.
Okay.
In fact, nitaanza, nataka tu uniombe.
Okay.
Kuna vitu jana usiku, kuna vitu mingi zilifanyika. Kuna zingine zilikuwa weird sana, sijaiona into my life since I was born.
Okay.
Yeah, and hata nyumbani mahali tunaenda, tafadhali naomba tuombe huko pia, juu hali si hali huko. Ya, kuna vitu zingine zimefanyika huko, nimepigiwa simu, but I believe our journey to home will be okay. Hata mahali sister yangu hako saizi, I think pray Mungu atangulie hapo. Hizo magari zote tutakuwa tuna travel nazo, tuombe at least Mungu akuwe na driver vizuri, like amwelekeze, akuwe na hiyo roho ya mtakatifu. Na hata wenye watakuwa kwa hiyo gari, ndani ya gari, Mungu awashikilie na hadi wakapo watarudi tena, because kuna wenye wanatoka huku Nairobi wanaenda hadi home, watarudi tena. So me, I just request you to put us on a family prayer na utuombe, uombe sistangu, uombe hata hao wenye tunasikia wanapanga njama ya kuvuruga matanga ya sistangu. Yeah, uombe hiyo shetani ukemee kabisa itoke. Yeah, because hata right now wenye nakuongelesha Kuna one of my uncle ni haezi ongea. Kuna one of my uncle haezi ongea. Actually ni bubu. So the only thing anaweza fanya ni kutext. But si eti alikuwa mgonjwa, hata jana alikuwa sawa. So kuamkia leo ndo anaambiwa uncle nyumbani haezi ongea, haezi kaongea. So nimeshtiki, like imenishtua sana sana sana, like what is happening right at home. Hatujafika home na ndo hizo zimeanza. Uncle haezi ongea na ni mtu alikuwa anaongea tu vizuri, hana health issues, haezi ongea. So please pia unaweza utamweka kwa maombi, sauti yake irudi, aweze kuongea tena. Yeah, because that's like hatufeel poa kama family. Saizi we are grieving, like we are mourning my sister, and then again kuna jambo tena. You feel like that family hatutakuwa na amani. So please me just pray for us. Yeah, hata hizo magari tutakuwa tunaenda nazo, kuna pastor ya mom tuko na yeye, but you know we are preaching, like we are worshiping one God. Huyo pastor wa mama, huyu Mungu tunamwomba ndo hata bado ana preach. So please just pray, and again you can just say a word before, like how can it happen, like mtu anaongea tu, like saizi unaongea then after 30 minutes hauwezi ongea tena. Yeah, ukiongeleshwa the only thing unaweza fanya ni kuchukua simu na kuandika message, but huwezi ongea. So hiyo ndo kenye imekuwa imenisumbua ni about like the breaking news yenye nimepata asubuhi.
Pole sana.
Na imenishtua, and that's why nimesema before ni make any movement I had to call our akutafute ukuje tuombe hizi zote. Ya uombe Rama na utuweke tu kwa maombi.
Sasa pastor, uko na watu wengi wa kuwaweka kwa maombi. Juu kuna huyu bibi Araf pia mwenye alikuwa amekidnapiwa na magoons. Ameweza kupigwa, akapigwa kichwa na chupa, akaweza kudungwa, akaweza kupata miscarriage, na venye tunaongea bado ako hospitalini. Anafaa kuombewa, anahitaji maombi. Na kuna huyu Doreen, huyu rafiki yetu anaitwa Doreen Mwende, pia yeye ameweza kuchukuliwa na Maxwell. So tungeweza kuombea watu wote ili pia hata wao pia, si ndio, wakuwe sawa, si ndio?
Amen. Najua ya kwamba Mungu atatenda jambo, sababu huyu Mungu ambaye ninamtumikia, huyu Mungu ambaye aliniita kwa hii kazi, huyu Mungu ndiye ako pamoja nasi hapa, na ninaamini ya kwamba akiwa pamoja nasi hapa, hata kwa wale watu ambao nitakuwa ninaleta mbele ya Mungu, Mungu ataenda kuwapigania na Mungu anaenda kuwajalia. Na ninataka tu tukachukue tu nafasi tu tukaweke tu yani tu mawazo yetu. Amen. Tuweke tu mawazo yetu na tukakaribishe Mungu kwa roho yetu. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, Jehova Jire, ninaamini kwa kazi yako Bwana uliyenituma mahali hapa Bwana. Ninakuomba Jehova mfalme wa amani, sababu wewe ndiye unasikia Bwana kilio chetu Bwana. Jehova Bwana, umeandika ya kwamba tukikuita utaitika Bwana. Tukigonga milango zako Bwana Jehova Bwana, utafungua Jehova, utafungua madirisha zako na zitakuwa baraka zetu Bwana. Ninaombea Bwana huyu kijana Bwana, ninaombea huyu brother Jehova Jireh wakati anataka kusafiri nyumbani Jehova Bwana. Jehova, ninakuomba Bwana, naomba Bwana, naomba amani, naomba amani. Aomba amani Bwana Jehova akisafiri. Naomba amani wako pamoja na malaika wako Bwana, ukamtetee Bwana, ukatembee naye, ukasafiri naye Jehova. Naomba Jehova Jireh, Jehova ukalinde huyo dereva Bwana kwa hiyo gari Jehova, ukamlinde Jehova, shetani asipate mamlaka Jehova juu ya hiyo gari Bwana. Jehova, ninakuomba Yesu Kristo, maana shetani ana uwezo na mamlaka. Every accidents za mabarabara, maagents wa mashetani wanatumia na kucost accidents, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Watasafiri salama, watasafiri salama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Jehova, nimeweka hiyo gari kwa mikononi mwako Jehova Jireh. Jehova, hata kwa hiyo matanga ya dadake Bwana Jehova, ninakuomba mfalme wa amani, kila vuvurugo Bwana nakataa Jehova, kila vuvurugo Jehova nakataa Yesu Kristo, kila vuvurugo Bwana nakataa kasi ya shetani Bwana. Every agent Jehova wamepanga mabaya na hiyo matanga, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Na uncle wake Jehova Bwana, Jehova Shama, oh my God, oh Jesus, oh Jehova Jireh, Jehova ukamponye Yesu, ukamponye Jehova Bwana, ukamponye Yesu Kristo. Ingia ndani mwake Jehova, ukamponye Bwana, ingia kwa ndani yake Jehova, apate kuongea sasa, apate kuongea Jehova, apate kuongea Jehova Shama. Kukua bubu, oh Jehova Bwana, nakataa katika maisha yake Bwana, apone kwa jina lako Yesu Kristo. Jehova Shama, ninako mkabidhi Rafu Jehova Bwana, ninapomkabidhi bibi yake Bwana Jehova Jireh, Jehova ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Jehova Bwana, ukamtendee Jehova mali yako, ukamtendee Yesu Kristo, ukamtendee Jehova Bwana. I release healing mali penye yako. I release healing Jehova Bwana. I release healing Jehova Jireh in the mighty name of Jesus. Oh my God. Oh, thank you Jesus. Doreen Mwende. Doreen Mwende. Oh my God, oh my God, oh my God. Kumbuka huyo msichana Yesu. Kumbuka huyo msichana Jehova Jireh. Ukamtende Jehova Shama. Ukamuinue Jehova Bwana. Kila mitego ya aina shetani Bwana Jehova nakataa sasa hivi. Haijalishi ni mipango gani Bwana wamepanga naye Bwana Jehova, wamepanga juu ya maisha yake, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hamutafaulu. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Doreen Mwende, be free in Jesus' name, in the name of Jesus, in the name of Jesus. In Jesus' name we pray, trusting and believing. Amen. Thank you God, thank you God. Asante Bwana wa mabwana.